Karibu Tuzo Online.
Lakini kwa mwendelezo huu, wewe unaona kwamba Azam FC bado wapo kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa?
Yes, hapa nimeandika Azam FC bingwa. Kwa maana Azam ni bingwa msimu huu. Kupoteza mchezo huu katika mzunguko wa sita bado ni mapema sana itufanye Azam FC kutukutoa njiani au kutukutoa katika kinyang'anyiro cha ubingwa. Bado ni mapema sana, na sisi tutakachofanya ni kuhakikisha sisi tushinde michezo yetu yote, wao tukishinda michezo yetu yote hawatakuwa mabingwa, kwa maana tutawafunga na wao. Tukiwafunga na wao tumewapotezea mechi, tumewapotezea pointi.
Bosi mchezaji, huoni kama vile Azam inaenda kuwa kibonde wa Yanga na wanasema kwamba inaenda kuwa na sifa za timu ndogo, yani mnashindwa kucheza mechi kubwa, mechi kama hii ya leo ambayo ilikuwa inawaamua nyie kwenda kileleni. Hauoni kama wakisema Azam ni timu dhaifu wanakuwa wako sahihi mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga wakisema Azam FC ni timu dhaifu wanakuwa wanakosea, kwa sababu sisi tunawapa changamoto kubwa. Sisi ni bora kwa sababu wanapokutana na sisi ndio matokeo hivyo, labda wananufaika hadi baadaye mwisho wa siku tusikie wiki moja baadaye wiki mbili mtu kafungiwa kwa maana alishindwa kufanyaje kuchanganua vizuri sheria na vifungu vya nini kanuni za mpira. Kwa hiyo si ushindi ambao wanaupata wakiwa wamerelax, ni ushindi ambao kitokeo wamepata wana bahati chupi chupi na mambo mengine mengine yanaendelea.
Wanasema waliwauzia bidhaa za online ni kama vile hazifanye kazi kwenu, ni fake.
Hiyo kwamba alituzia bidhaa online, lazima waulize kwamba je, mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick katika msimu wa 2023-24 ni nani? Tayari wataelewa. Mchezaji wao wakapata hat-trick, wao wanajisifa, lakini Azam FC, mchezaji wa Azam FC ndio mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick kwenye ligi yetu ya msimu wa 2023-24.
Kiwango cha Faisal Salum cha Stephane Aziz Ki unakizungumzaje mchezo leo ambaye amekuwa akiwafunga mara kwa mara?
Stephane Aziz Ki anaendelea kuwa na bahati pindi anapokutana na sisi. So sisi tunamuomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bahati yake ya yeye anapokuwa anakutana na sisi ipotee.
Naomba
Bahati aliyokuwa nayo Stephane Aziz Ki ya pindi tunapokutana ipotee, kwa maana ishuke drop, asiwe wa kutufunga sisi.
haya maombi yameanza leo, tangia zamani mlikuwa mkiomba hivyo?
Kwa mechi baki, kwa maana kutufunga Aziz Ki, maombi tunaanza leo kwa sababu hizi tatu nimesikia ndo amefunga hat-trick, kwa sababu mimi sikuwa
Umeanza leo au kuangalia mchezo
nilipoteza kumbukumbu, kwa maana niliumia sana ya of course, yani pindi walipopata goli sikuwa nimeelewa kwamba yani wamepata pataje goli, kwa nini wanapata goli na kati sisi tunamiliki mpira, tunacheza, tunataka ushindi.
mapema hivi?
Kwa kidogo kwa hata goli la tatu sikuwa nimeweka, yani pia akafunga yeye, kwa hiyo kawa na bahati, but inshallah mabeki wanamfanyia kazi, mazingira, dua tuna hivyo, inshallah hata kuwa mchezaji wa kupata ushindi mbele yetu.
Sasa kama umepoteza kumbukumbu hata nyumbani kweli utakumbuka kufika leo usiku?
Kumbukumbu zishaanza kurudi, but niko na wasaidizi, niko na friends ambao wanarudisha nyumbani, kwa sababu mpaka sasa siko na yani amani ya moyo, basi yani ni basi tu yani.
Na hapa unaelewa tuko wapi sasa hivi?
Hapa mara mwisho nilikuwa uwanja wa Mkapa, sasa kwa hiyo
Au fahamu uko wapi?
nafahamu hilo lenyewe nafahamu bado.
Unafahamu?
Of course labda njia ndo za kurudi nyumbani zinaweza zikanitatiza, lakini olo ni olo basi.
Ah, sawa.
Okay, nashukuru.
Pengine kesho.